M23 ni moja kati ya kikundi cha waasi kinachopatikana mashariki mwa Kongo. M23 inasimama kwa Movement of 23rd of March, yaani harakati ya 23 Machi, jina linalotokana na makubaliano ya amani walioyafanya na serikali ya Kongo mnamo mwaka 2009. M23 ilitokana na CNDP ambayo pia ilitokana na RCD, yaani Congolese Rally for Democracy. RCD ilikuwa ni kikundi cha waasi kilichoanzishwa mwaka 1998 kikichochea vita ya pili ya Kikongo. Kama RCD na CNDP, M23 inaungwa mkono na Rwanda. Vikundi hivi vyote vya waasi vimekuwa na madai sawa. Wameomba serikali kulinda watu wa kabila la Tutsi nchini DRC. Kwa ufupi, wamedai kuwa makabila mengine yamekuwa yakifanya njama dhidi ya Watusi nchini Kongo. Hii ndio sababu kuu wanapata huruma ya Kagame ambaye ni rais wa Rwanda ambaye pia ni Mtusi. Dai la kulinda watu wa Tusi limekumbwa na ukosoaji mwingi. Wengi wanaamini kuwa linatumika kwa kuhalalisha uwindaji wa mali za Kongo na Rwanda. Utafiti umeonyesha uhusiano kati ya maendeleo ya Rwanda na utulivu wa Kongo. Uhamasishaji wa madini kama vile dhahabu na hasa coltan kutoka Rwanda umeongezeka kwa kasi tangu mzozo wa Kongo ulipoanza mnamo mwaka 1996. Rwanda mara nyingi huonekana kama lango linalotumiwa na makampuni makubwa ya kimataifa kusafisha madini ya damu kutoka Kongo. Madini kutoka Kongo huchakatwa na Rwanda na kutiwa lebo ya bidhaa za Rwanda kisha kuingia sokoni kama jina la Rwanda. Hali ya kweli ni kwamba yanatoka Kongo. Kusafishwa kwa madini huku ni biashara yenye tija na faida kubwa, kwani Marekani na Umoja wa Ulaya wana sheria zinazokataza kununua madini kutoka maeneo ya mizozo kama Kongo. Ikiwa mienendo ya kikabila haiwezi kupuuzwa kabisa, inaweza kusema kuwa vita vinachochewa na mvutano wa kikabila, lakini kiini chake ni kiuchumi. Mtazamo huu unasaidiwa na mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel Kongo, Denis Mukwege, na ripoti nyingi za Umoja wa Mataifa na watafiti wa kujitegemea. Lakini je, unamfahamu kiongozi wa M23? Kiongozi wa kikundi cha M23 anaitwa Sultani Makenga, ambaye alikuwa ni mwanajeshi katika jeshi la Kongo DRC. Makenga alipata mafunzo ya kijeshi na kijasusi nchini Marekani na Rwanda, lakini hii bado Rwanda wanasema si kweli. Mwaka 2012 M23 walichukua Goma na wakawa hapo kwa muda kabla ya kuondolewa na majeshi ya Kongo baadaye na mwaka 2013. Waasi wa M23 wameuchukua mji wa Goma na kama wakichukua miji ya Kivu ya kaskazini na kusini, basi wataenda mbele zaidi kunyakua maeneo mengine zaidi. Kikundi cha M23 hawako nyuma kuhusu matumizi ya teknolojia, kwani hivi sasa wanatumia silaha nyingi ambazo zina teknolojia ya kisasa. Lakini pia wana uwezo wa kutumia teknolojia ya kuzuia GPS. Kwa kufanya hivyo, kuna wapatabu majeshi ya Kongo DRC kurusha ndege za kivita au chopa zao za kijeshi. Inaonekana dhahiri lengo kuu la M23 ni kunyakua maeneo zaidi ili kupanua himaya yao ya kitajiri wa madini, kwani mwezi Aprili mwaka jana 2024 walichukua mazima mji wa Rubaya ambao ndio wenye madini pekee duniani ya coltan yanayotumika kutengeneza simu za mikononi. Hapo Rubaya, M23 ndo hutoa vibali vya kuchimba madini, kufanya shughuli zote za kiutawala, biashara, usafirishaji, na mtu akileta mchezo anaweza kupoteza maisha kabisa. Shughuli zao hizo zimeripotiwa kuwaingizia M23 dola 800,000 kwa mwezi, ambazo huweza kuzitumia kununua vifaa zaidi vya kisasa vya kijeshi. Hii ni historia fupi ya kikundi cha M23 na harakati zake nchini Kongo. Mimi ni Ayubu Shimba.